Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Kiungo bora, midfield maestro, rafiki kipenzi wa wanasimba, Jonas Gerald Mkude pamoja na rafiki yake Mheshimiwa Clatous Chota Chama, majuzi nasikia walitoroka kambini kwenda mtaani kwa ajili ya kukata kilaji. Nilisikia taarifa hizo nikasikitika sana, kama naona vile Mtanzania na Mzambia walipounganisha nguvu kupambana na zile glasi za kilevi. Simba wamewaita katika kamati ya maadili, hili nalo litapita. Ndani ya mioyo ya watu wa Simba wanajua umuhimu wa Mkude na Clatous Chama katika kikosi chao. Watazuga huku na kule, lakini mwisho wa siku mambo yatakaa sawa tu. Ndivyo zilivyo timu zetu hapa nyumbani. Nyakati fulani wachezaji mahiri wanakuwa wakubwa kuliko timu zao. Kama unabisha basi sawa. Sitaki kumzungumzia sana Clatous Chama, simfahamu kivile, ila Jonas namfahamu na nadhani ametuangusha. Pale eneo la kiungo la Simba, yeye ndiye fundi anayetegemewa kwa Watanzania atuwakilishe sambamba na Hassan Dilunga HD. Vinginevyo ni eneo ambalo wageni wamekuwa wakilitawala kwa miaka ya hivi karibuni ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Mkude na Dilunga wakizubaa tu, nafasi zitakwenda kwa wageni. Hatuna wachezaji wengi mahiri katika vikosi vyetu vya timu ambavyo zinatumia pesa, labda Yanga au kule Azam ambapo akina Salum Abubakar Sure Boy wamekuwa wakicheza kwa muda mrefu, lakini Simba tunaye Mkude na Dilunga ambao ndio wanaotubeba katika kikosi hicho na ndio wanaoibeba pia timu ya taifa, Taifa Stars pia. Jonas anatuangusha kwa sababu zama za mastaa kutoroka kambini kwenda kupiga kilaji zimepitwa na wakati. Zama za kina Saidi Mwamba Kizota na kina Hamis Gaga ndio zilikuwa zao. Hata hivyo mazingira na maisha yalikuwa tofauti. Nyakati zile wachezaji walikuwa walipwi kama wao wanavyolipwa hivi sasa. Miaka ile wachezaji walikuwa sio wa kulipwa. Kuna mambo wasingeweza kufanya kiurahisi katika miaka hii. Siku hizi ukitizama kiasi cha pesa ambacho wachezaji wanapewa kwa ajili ya kusaini mikataba, inabidi wakubali tu kujichunga na kujiheshimu ili kuweza kutunza viwango vyao. Ukiangalia mishahara yao na posho zao kwa mwezi, inabidi wakubali tu, lazima posho hizo lazima waweze kujitunza. Lakini suala la kutoroka, hata ili swala la kukaa kambini, wachezaji wa aina ya Jonas ndio wanatuangusha. Kwa sasa hawapaswi kukaa kambini, ilibidi wajichunge wenyewe, watokee nyumbani. Kwa nini umlipe mchezaji pesa nyingi na hapo hapo umwelekeze namna ya kuishi? Asilimia zaidi ya 80 ni zaidi ya wachezaji wa Tanzania hawaingizi ambacho wachezaji wetu wa Simba, Yanga na Azam wanaingiza. Inabidi waiheshimu kazi yao hata kama wanasikia kiu kikali. Ni suala la kuwaheshimu Watanzania wengine wenye vipato duni, lakini hapo tujikumbushe kwamba wachezaji hawauziwi kukata kilaji, ila wao sio mashine. Hata akina Wayne Rooney wanakata sana hivyo vinywaji. Hata hivyo wanatazama ratiba zao vyema sana, ndo maana wanakata. Kwa pesa zao za sasa, akina Mkude wamefikia hadhi ya kukodi apartment na kufanya vurugu zao zote pindi wanapokuwa hawana ratiba ngumu. Ndivyo wanavyofanya akina Rooney. Baada ya hapo unarudi kutumikia mpira ambao unakupa riziki kubwa. Lakini pia Mkude ametuangusha kwa sababu anafahamu jinsi ambavyo miaka michache iliyopita kulikuwa na wachezaji mahiri katika nafasi yake na waliimbwa sana katika sehemu ya kiungo. Leo hawapo tena katika midomo ya watu, wengine ni rafiki zake, hata kama wamemzidi umri, anaweza kuongea tu na rafiki zake kama akina Athumani Idi Chuji, watamwambia jinsi ambavyo mpira wa Kitanzania hauna fadhila. Leo unaimbwa kwenye midomo ya mashabiki na unavimbishwa kichwa, unafanya matukio ya utovu wa nidhamu, bado mashabiki wanakutetea, lakini mpira ukianza kupungua mguuni, mashabiki hao hao watakugeuka haraka sana na watakupigia kelele za ukae bench. Mbaya zaidi, unajikuta hauna mpira mguuni wala pesa mfukoni. Heshima inapotea, sio nyumbani tu, hata mitaani. Ndiyo maana wachezaji wanashauriwa kukusanya pesa na kuwekeza vyema kwa sababu kazi ya soka ni kazi ya muda mfupi, haupaswi kufanya mambo ya ajabu ajabu. Wakati fulani Samatta aliwahi kuniambia jinsi gani ambavyo mchezaji inabidi uachane na mambo mengi unavyotamani kwa ajili ya kupitisha kipindi chako cha soka. Kipindi kikipita unarudia tabia zako tu kama zamani. Katika lugha rahisi wenyewe wanasema inabidi uyatoe kafara mambo mengi kwa ajili ya kufanikiwa jambo moja tu, na jambo lenyewe hilo ni kucheza mpira. Kuna hili swala la kocha wa timu ya taifa Etienne Ndayiragije kusema kwamba hatambui utovu wa nidhamu uliofanywa na Mkude pale katika klabu ya soka ya Simba.
Etienne naye ninachokijua Mkude pia amemwangusha kocha wake wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars. Ni kweli ameng'ang'ania kuwa naye kikosini kwa sababu alicheza vema katika mechi zilizopita, hakutaka kumwacha. Kama angemwacha tungeweza kuelewa, lakini amemng'ang'ania huku akiwa amemwangusha. Makocha wa klabu mara nyingi huwa wanatofautiana na makocha wa timu za taifa, kila mmoja akijiona kiburi. Anachokifanya Etienne ni kufunika kombe mwanaharamu apite, lakini najua tu atazungumza naye ina kumwambia jinsi ambavyo alivyomwangusha. Mwisho kabisa, Jonas amewaangusha washikaji zake waandishi wa habari. Kama ilivyo zamani, siku hizi pia kuna urafiki mzuri kati ya wachezaji na waandishi. Kuna kundi la waandishi wanaitwa waandamizi. Amewaangusha kwa sababu hawajui hata wamripoti vipi kamanda wao. Ndiyo tatizo la kuwa star mkubwa kama Jonas Mkude. Ukishafanya ujinga unajikuta umewaangusha watu wengi sana wanaokuzunguka. Achilia mbali familia yako, lakini pia watu kama waandamizi pia wanajikuta katika wakati mgumu kiasi cha kushindwa kushika kalamu zao na kuandika kitu ambacho ni cha upuuzi ulichoweza kukifanya. Siku nyingine amkumbuka kila mtu kabla ya kushika glasi hiyo ambayo ilimpelekea kufanya utovu huo wa nidhamu aliofanya katika klabu yake ya soka ya Simba Sports Club, au sio? Yes, hii ndio makala fupi ambayo nimeona nikusogezee kuhusu jinsi ambavyo Jonas Gerald Mkude amewaangusha Watanzania pamoja na mashabiki wengi ambao wamemfuata kwa kipindi cha muda mrefu na kuamini uwezo wake ambao amekuwa akiuonesha katika klabu ya soka ya Simba pamoja na timu ya taifa ya Tanzania. Kama utakumbuka miezi kadhaa iliyopita kwenye michuano ya AFCON Watanzania wengi zaidi walikuwa wakilalamikia kutoitwa kwa Jonas Gerald Mkude katika kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars iliyoshiriki michuano ya AFCON kule nchini Misri. Lakini je, kwa sasa kwa matukio ambayo Jonas Gerald Mkude anatuhumiwa nayo katika klabu ya soka ya Simba, je, tunajutia Amunike kuweza kumuita Jonas Gerald Mkude kwamba hana nidhamu, ama tunaona sasa yale aliyofanya Amunike kipindi kile kumwacha kwenye kikosi chake ni sahihi kutokana na matukio ambayo Jonas Gerald Mkude ameweza kuyafanya katika klabu ya soka ya Simba hivi karibuni? Hebu niachie komenti yako hapo ukiwa na maoni kutokana na makala fupi ambayo nimeweza kusogezea. I go by the name Azaralli, Azar Ali, and this is Azarsports. Muchas gracias.